Katika mapenzi ya Mungu kuliko kwenda kuwa na 5,000 nje ya mapenzi ya Mungu. Hakika Mungu anaweza kufanya mengi zaidi pamoja na mtu aliye katika mapenzi yake katika saa moja. Saa wana ndiye Mungu. Kijana wangu nakuambia nifuate hivyo. Mambo nyumbani, nataka binti yangu anataka makabati na nini na kila chochote mnataka. Wacha niwape siri ya wanandoa kufanikiwa, sio wachungaji peke yao. Andiko la Mathayo 18, wawili wawili wakipatana kuomba jambo watafanyiwa na Baba yangu aliye. Number 1, watu ambao wanafanikiwa sana hawaombi ni kupatana, ni wanandoa. Kama mioyo haina hila, mioyo haina chuki, hakuna mawazo mabaya, mnapendana sana. Ukimwambia bye sweet honey, inatoka sio honey, kumbe ndani kuna sumu. Iwe ni honey kweli, asali asali kweli. Kama mnapatana na unaambia mume wangu, moyo wangu mimi ni mweupe, nikiwa na jambo nitakwambia, na moyo wangu ni mweupe. Usikae na kitu moyoni. Unapokaa nacho kama ni wanandoa, basi umefunga mafanikio ya familia yako mpaka siku unafungua jambo hilo. Haleluya! Sasa wanandoa wakishikana mikono hivi na waanze kuomba sala fupi, Bwana, tunapatana ndani, mke wangu anataka vitu hivi na hivi na hivi na hivi, na mimi ndio mwanaume napaswa nivilete nyumbani, mimi uwezo sina, lakini tunaitumia Mathayo 18, vitatoka wapi sijui, lakini naomba mke wangu apate hivyo vitu, na kuambia Mungu anafanya. Tunaamini hivyo. Na hasa wake za wachungaji, usikae na mmeo kwa hila, hatafanikiwa. Mlinzi wa mke wa mume ni mke wake. Hata kama na mapungufu mengi, jitahidi kumbeba, usiweke vinyongo moyoni, utaharibu huduma. Mungu ashukuriwe sana. Wakati fulani hapa karibuni nilikuwa najenga ofisi mbali ile ya kwanza. Nadhani kina Pastor Emma wameiona na Pastor nani. Sasa nilitamani kupata mahali pa kujificha, mahali ambapo sitasikia sauti ya mtu. Nilitaka ofisi yangu iwe ni pango la maombi. Na mawazo kama ni magumu kidogo kwa mchungaji. Si ni magumu? Amen. Nilitaka nipate pango. Nilikuwa naenda kupumzika Makete, kuna baridi kali mpaka barafu inatokea. Kwa nimwambia Bwana nataka jengo, ofisi kubwa ambayo tunaweza kuomba. Sijaizindua bado. Naweza kuomba na bodi yangu. Kama ni mkutano wa bodi wa maombi, hatuendi kwenye ndani ya kanisa, ndani ya chumba. Lakini chumba kile kiwe na AC kubwa, itoe ubaridi mpaka tuseme zima zima zima. Mnajua maisha ya Dar es Salaam. Dar es Salaam ni motoni. Amen. Nikamwambia kanisa, nitengenezeni pango. Kila mmoja aingize pesa yake pale. Nikiwa naomba wagonjwa wakifika humo ndani wapone bila kuombewa. Wakikanyaga tu bila kuombewa. Mungu amenipa neema, imeshakamilika tayari. Amen. Amen. Nilikuwa na ofisi ka kwanza, dada mmoja shingo ya mtoto imelegea, zile shingo zinazoanguka hivi. Hivi. Unawajua watoto wa aina hiyo? Yaani shingo haikazi. Anakuja shemasi anamleta mpaka mlangoni. Anafika mlangoni tu kukanyaga mlango wa ofisi yangu, shingo imepona. Yule mama anaingia ndani anaanza kulia. Anasema, Mungu nisamehe, mchungaji ataniona mimi nitapeli, nimekuja kumdhihaki. Nini mama? Si mtoto mwenye akapona bila kuingia ndani. Tunataka ofisi zetu wagonjwa wakiingia wapone. Amen.
Uponyaji wa kiungu usiokosea.
Mnampenda Bwana? Sasa mke wangu nilikuwa naenda hapo. Tumehama kutoka, hatuko Mbagala. Kule Mbagala kuna nyumba Mungu alinipa ya vyumba 8, kunilipa nyumba niliyotoa mwaka 95 au 90 ngapi? Ni ahadi ya Nairobi. Ile nyumba wananilipa wapangaji 450,000 kila mwezi. Si Mungu mzuri? Na mwambie mwenzako Mungu mzuri.
Amen. Amen. Nimehama mara 25 Dar es Salaam. Sasa kuna mahali nifika sema hii nyumba yangu sihami. Sitahama, nitasema sihami. Hapa ndio nimefika. Lakini nyumba hiyo banana watu katikati wengi wanajua nyumba yangu. Kina Ibrahim amekaa miaka miwili. Sasa nilipopata Prado kuingia kwangu kuna nyumba na nyumba, kanjia gari ni kadogo. Gari zingine zote zinaingia. Hii gari yangu kubwa haingii. Kwa hiyo majirani zangu wakaona gari ikipita inakuruza kidogo kwenye ukuta wao tairi. Kwa hiyo akaniambia bwana, hapa gari haitapita hii gari. Wakachimba shimo wakajenga na matofali. Nikaona kama ni shetani amenifanyia hila. Tukaita serikali, wakaendelea kusema hivyo. Mwishowe wakaniambia, wewe huna akili. Ulikuwa na gari ya kwanza tulikuzuia? Hapana. Ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya nne tulikuzuia? Zile gari ndogo? Hapana. Hii gari ni kubwa, hii gari sio ya huku. Wewe unapasa uhame uende kwa wenzako. Niende kwa ndio akili ikafanya pa. Kumbe anasema niende kwa wenzangu. Wakaambia wewe hiyo gari la huku linafanana na watu wa huku? Hapana. Haya, wewe si wa size yetu sasa hivi. Si tufungue hapa, nenda kwa wenzako. Gari ndogo inapita ya kwangu tu haipiti. Kwa nikatafuta nyumba nzuri ina uwanja wa nuru kama msweka. Iko na fence. Mchungaji amelala pale, mchungaji amelala pale. Ile sehemu hausikii mlio hata wa gari. Hata mabomu walikuwa wanapiga yote si hatuyaelewi. Si ni mahali pazuri hapo? Kisiwa cha Patmo. Hapo ni watu kila mmoja kwenye gorofa mwingine pale, kila mmoja kwake, hakuna kulombana chumvi. Lakini lengo la Mungu ni nini? Ni kuniweka mahali pa utulivu. Ile nyumba ya Mbagala ilikuwa mkiongea chumbani na chumba cha pili wanasikia. Wakifanya kule Allahu Akbar, unasikia Allahu Akbar. Sasa Mungu amenipa ofisi ya kukutana naye kimya, husikii sauti. Hewa inabidi utuni upunguze. Hicho ni chumba cha maombi. Pengine nilikuwa na muda ningekuambia, lakini nitafikia mwishoni kidogo hapo. Bila maombi hutaweza. Usinyamazishe roho ya maombi. Tafuta utulivu na Mungu kila wakati. Huduma ina magumu mengi, lakini mahali pa kupata vitu vyako ni chumba cha maombi. Tenga nyumbani mwako chumba kimoja ambacho watoto hawaingii, yoyote haingii. Ni chumba cha zaidi ya uganga. Watu wana vyumba na mavyumba, watenge chumba cha kuomba. Weka mle carpet, ni mahali pa kujisomea, ni mahali pa kuomba. Ukijenga nyumba, tenga chumba cha maombi. Haleluya! Mkristo anapumua na neno, anapumua na maombi. Nikamwambia mke wangu tulipohama Mbagala kwamba sasa makochi haya ni yamekwisha, tuyaache. Tukihamia huku tupate makochi mapya. Kuna baadhi ya watu walikuja wakakuta viti vya plastiki kama hivyo. Nani alivikuta? Alianza kuvikuta hata ndugu alifuata. Sasa mke wangu alikuwa anisikia, wanawake hawawezi kukaribisha mtu nyumbani kama hakuna sofa. Wakisema sasa nakuja kutembea, sema sina muda. Anakimbia barazani, sio pazuri. Na nabii anasema pafanye nyumbani kwako kuwa pazuri ili watoto wako walete marafiki zao. Ni neno. Hatuneni vitu na neno ndani. Ukiwa na hubiri kila mtu akisema iwe ni neno. Amen. Kwa hiyo Mungu nikamwambia sasa natengeneza nani ofisi kwanza. Dada, subiri nimalize ofisi, kisha ofisi yangu tatengeneza ofisi yako nyumbani. Kwa hiyo nimemtafutia sasa sofa za 2,700,000. Nina kochi la kunibembeleza nikiwa nimechoka. Nimeambia watoto hili asikalie mtu. Haleluya. Mungu wetu anasema yeye kwanza, wewe uwe namba mbili. Muweke Mungu wa kwanza kijana, nimekuona. Mungu atakizi mahitaji yako yote. Amen. Msisahau pia kile kiti cha chumbani.
Wangapi wamewahi kunisikia daima nazungumza kwenye ndoa? Wachache. Mnakuwa mnaepuka jambo hilo. Ndugu Branham anasema lazima wanandoa chumbani wawe na kiti. Kiti cha kukaa wewe na mke wako, kimoja cha kunesanesa, sio cha ubao. Mahali mnajadiliana juu ya maisha yenu, sio kitandani. Kitanda ni kulala, kiti ni mahali pa kuzungumza. Sasa nimwambia mke wangu tutaagiza kiti kimoja kinachocheza hivi cha watu wote chumbani. Branham alimtumikia Mungu mpaka Mungu akamwambia, chochote utakacho unachokitamani nimekupa. Na mimi nasema umepewa. Unajua kuna muda unatafuta vitu fulani uvipate. Wewe mtumikie Mungu. Tulikuwa tunaita hivi viti ni viti vya vikundi. Si ni vya vikundi vya kukodi. Tumevitoa. Nadhani mzee umekuja tena umekalia. Ameonja na yeye ameonja. Bado chumbani, Mama Dina, tafuta kochi chumbani. Lakini sofa hilo liwe la kutumbukia. Yaani ukikaa kutoka kazi umechoka unafanya tu. Ndio pale Branham anasema nilikuwa nakutana na mke wangu pale tunazungumza, tunapiga magoti pia kuomba hapo. Tunafungua Biblia kuomba hapo. Sijanunua hilo kochi la chumbani, nadhamiria mwakani. Kochi la wanandoa. Amen. Dada leo muhimize ndugu, nunua kochi la wanandoa. Pale kwenye mipango tunataka kujenga gorofa, ndio pale. Mnampenda Bwana? Mkiwa na nia moja, mke na mume, mtapatana kuomba na Mungu atajibu. Mungu awabariki sana.